Labda ungetusaidia hapa kwa hivi kwamba tunapozungumzia uchumi binafsi, kuna vitu gani vinavyotengeneza uchumi binafsi wa mtu ambavyo akiviwekea nidhamu? Najua uchumi kila level ya uchumi ina nidhamu nyuma yake, lazima kuwe na nidhamu ambayo itasababisha huo uchumi uwe stable au uongezeke. Sasa katika uchumi binafsi ni vitu gani vinavyotengeneza uchumi binafsi wa mtu ili ukue afikie ile level ambayo inastahili kwa mtu?
Cha kwanza ambacho tunakiona kwenye Biblia inatuelekeza wazi, tunaona eneo la utii. Na hiyo tunaiona kwenye ile Kumbukumbu la Torati 28 kianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, unasema itakuwa utakaposikia sauti. Kwa kuna kutii mamlaka zilizowekwa na pia ile mamlaka ya kiungu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye ni mwanafunzi, amewekwa mahali afanye. Pale alipowekwa, asipomtii yule anayemsimamia pale, asifikiri kuna mahali ataenda. Kuna watu wengi wamekwama kwa sababu tu ya kushindwa kuheshimu mamlaka tu ya pale alipokuwepo. Na hii tunaiona sehemu nyingi sana. Kwa hatua ya kwanza lazima tuone tabia ya utii wa mtu. Ataanza kutii kwa watu, lakini ataanza pia kufikia kumtii Mungu. Hilo ni hatua muhimu tunaiona Yeah.
Ya kwanza.
Lakini tunaangalia hatua ya pili ya imani na tusema courage, yani kuwa na uhodari. Huwezi kufanya chochote chenye mafanikio hapa chini ya jua, kujenga uchumi binafsi wa aina yoyote, kama huna imani na kile unachokifanya na uhodari wa kile kitu unachokifanya. Kwa sababu changamoto lazima zipo kwenye chochote kile unachokitengeneza.
Ndio.
Na Biblia inaweka wazi, tunakiangalia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7, kulikuwa kuna story ya wakoma wanne. Na tunaangalia nchi ilikuwa imepitia njaa ya muda mrefu, lakini ile njaa iliyodumu, neno lile alilozungumza nabii lilisababisha kuwe na mwamko kwa wale wakoma wanne. Na wakafanya maamuzi magumu, sema bana, tukikaa hapa tutakufa.
Tutakufa.
Wakaamua tu kwenda kwa ujasiri, wakaenda. Lakini ule ujasiri na yale maamuzi tunaona matokeo ambayo yaliweza kutokea. Lakini tunaangalia kitu kingine ni kufuata maelekezo, instructions. Hakuna mtu ambaye anajenga uchumi binafsi ambaye afuate maelekezo. Unataka kuanzisha biashara ya kuku tuseme. Kuna maelekezo ambayo yanahusiana na sekta hiyo unayoifanyia kazi. Na kuna maelekezo ambayo yanahusiana na soko unalofanyia kazi. Lakini pia kama ni mtu wa Mungu, kuna maelekezo ambayo ya kiungu ambayo yanakusababisha ufanye kile ambacho kitakusababisha upatane na Mungu wako. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mifumo inayoratibisha vyombo vyote vinavyotembea, vyombo ambavyo vinaenda kwa kasi zaidi ndio ambavyo vinahitaji kufuata maelekezo mengi zaidi kuliko vyombo vingine. Kwa mfano, mtu ambaye anatembea kwa mguu, inawezekana maelekezo yake ni machache kwa sababu mtu anatembea tu kwa uzoefu. Lakini ukianza kuendesha chombo cha moto utaambiwa lazima ufuate sheria hii na hii na hii. Lakini ukitoka kwenye chombo cha moto ukitaka kuendesha ndege, yani hata kabla hujaondoka pale airport, ni lazima ujaze fomu za kutosha na uweze kuhakikisha kwamba vile vyote ambavyo vinatakiwa vimethibitishwa. Kule ambako unaenda lazima uwe na taarifa zako. Na pia unapoondoka wanakuongoza, sio kwamba unajiendea tu mwenyewe, unawasikiliza, wanakuambia bana, panda hapa futi hizi kadhaa, shuka hapa. Kwa sababu vyombo vyote vinavyoenda kwa kasi, maelekezo ni ya muhimu zaidi kwa mtu yoyote ambaye amekusudia kujenga maisha yake ya uchumi binafsi ambao unakusudia kwenda mahali fulani. Lazima ajue neno la Mungu linasemaje. Lazima ajue kanuni zinazoongoza mfumo wa biashara yenyewe. Kuna mtu mwingine anaweza kusema, leo nimeamua kuanzisha kufuga kuku, lakini ukimuuliza hivi taratibu za ufugaji wa kuku zikoje, Inawezekana tu ajue kwa sababu ameona tu watu wanafanya, vyakula wanapataje, madawa yanaendaje, mfumo wa hilo soko unakoenda kupeleka ukoje. Kuna vitu vingi anafanya tu kwa mazoea. Tunaona kuna kundi kubwa sana la watu ambao wanafanya vitu kwa mazoea.
Kwa mazoea.
Ukimwambia ni taarifa gani unazitumia kufanya unachokifanya, hana hizo taarifa.
Amemwona tu mwenzie jirani anafanya.
Anafanya.
Yeah. Lakini kuna makampuni mimi ambayo nakutana nayo hapa yanakuja kwenye nchi, ninaelewa wakati mwingine unakuta wananipigia simu na kabla tujaongea tayari unakuta wameshapitia watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, wameshakusanya taarifa na tafiti wamefanya za kina. Kwa unakuta wanapokuja kuzungumza hapo tayari wamefanya tafiti za karibia nusu mwaka kujiridhisha tu kwamba hichi ninachokifanya kina usahihi. Lakini watu wanahisi tu kwamba unaweza tu kuanzisha kitu cha alafu kikafanikiwa tu kwa sababu kuna watu wanafanya bila kuwa na taarifa na maelekezo yote ya msingi. Kwa eneo lingine ambalo ni muhimu, sasa hili linahusu wana wa Mungu, ni haki na utakatifu ambao tumeshaelezea, na hii Mungu alikuwa anampa maelekezo Ibrahim kwenye kile kitabu cha Mwanzo 17 ule mstari wa kwanza, alikuwa anamwambia Ibrahim kwamba mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitakufanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Kwa hiyo Mungu ametembea na Ibrahim miaka yote hii. Hapa Mungu anapozungumza na Ibrahim sio kwamba ndo wamekutana, yaani wameshakaa muda mrefu,
Washazungumza sana.
washazungumza sana. Kwa hiyo sasa ilipokuja ni hatua ya baraka, ilibidi kuingia agano, yaani ilibidi kuwe na makubaliano, sema nenda mbele yangu kwa mkamilifu, kwa sababu swala la wewe kubariki na kuongeza halitokani tu na hewani, linahusiana na haki na utakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye haki.
Kamilifu. Ni haki.
Kwa mifumo yote ambayo nenda kafuatilie makampuni makubwa ulimwenguni yanayofanya vizuri, utakuta kuna taratibu ambao wamezijiwekea ambazo ni ngumu sana. Kuna taratibu watakwambia tupokee rushwa, hatuvunji haki za watu,